Hizi klipu bwana ambazo zimekuwa zikitrend siku ya jana zimezua mshangao mkubwa sana kwa watu ambao wamekuwa wakimshabikia Diamond Platnumz kama msanii wetu, lakini wamekuwa pia wakifuatilia maisha yake na kuona jinsi ambavyo anaishi na familia yake. Sasa kama ambavyo mnaelewa kwamba Diamond amekuwa na baby mama watatu, Hamisa, Tanasha pamoja na Zari, na wote hao hakuna hata mmoja ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Sasa kuna hizi klipu ambazo zimemuonyesha Diamond akiwa zake South Africa kwa ajili ya kuona watoto wake kama hivi, na kama unavyoweza kuona hapo Diamond yuko pamoja na boyfriend wa Zari the Boss Lady. Sina uhakika sana kama ameshakuwa mume wake ama vipi, lakini Diamond anapeana hug pale na huyo baba watoto mpya.
Hi everyone. You guys are See you when you come back. And I miss you too. Tuesday. What you say there forever?
You said Tuesday, and then you said forever.
But you
You can go to Tanzania and don't come back. It's fine.
Yeah, I'm never gonna come back. You promise?
Nah, you have to come back.
No way.
All right.
So hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo kwamba Diamond Platnumz hana tatizo na mtu kabisa, as long as jamaa anaishi vizuri na watoto wake basi ana show love kama hivyo. Sasa hii kitu imeshangaza sana watu kuona kwamba inakuwaje mafahali wawili wanakaa zizi moja, na kama una kumbukumbu nzuri utakuwa unakumbuka kile kipindi ambacho Zari alikuwa na date na jamaa mwingine, na ilikuwa Diamond akienda South Africa basi ule mshikaji alikuwa anapisha pale kwa Zari, and then tunaona mapicha picha Diamond Platnumz akiwa kwenye kitanda cha Zari amekaa anaongea na watoto, anaongea na Zari pia pale. So hii kitu bwana Mr. Shakib akiwa kama mume halali kabisa wa Zari ameikataa, yani amekataana, na alichoamua kukifanya sasa hivi ni kwamba kama mbwai mbwai, mimi hapa sitoki, sitaki hizo disrespect. So ameamua kung'ang'ana pale pale nyumbani kwa Zari, ameamua kung'ang'ana na Zari katika kipindi chote ambacho Diamond Platnumz amekwenda kutembea ama amekwenda kuwatembelea watoto wake, na good thing ni kwamba amewachukua na kusafiri nao. Yes, Diamond amewachukua watoto wake na kusafiri nao. Of course walikuwa wanalia, I don't know why they was crying kwa kweli, ukiangalia hapo kwenye video utaona.
No, I'm not leaving.
No, he's not going. Don't say he's leaving so fast. He's not going.
I'm not. No, that's what I say.
No, that's why you're gonna sleep there tomorrow.
I don't mean the country.
You sleep there tomorrow. Pack your things and go.
You don't understand. You get the point. Baba, do you understand my point? But if you go to my house, you won't be able to go to the home affair tomorrow. Because Mama T has to take the home affair tomorrow. You know, if you can go to the home affair, because that's why tomorrow you don't go to school. You know that?
Tomorrow you won't go to school.
You won't go to school.
Hii inaonyesha kwamba Diamond Platnumz na watoto wake bwana, jinsi gani ambavyo wameivana, wanapendana kweli kweli, na pengine hiki kilio cha kina Tiffah ndio kilisababisha waweze pia kuondoka na baba yao na kwenda kutembea na kukutanishwa na mdogo wao yule mkaka.
No, not his friend.
Ah, sawa, sawa.
All right, let's go. Okay.
I'll see you guys tomorrow.
Bye bye.
Sawa. Ah, see you tomorrow. Tomorrow, after the, you guys, you must make sure you call me all the time. You call me all the time.
Yeah, okay.
I see when you get your passport. I love you. So I promise you, I'm not leaving. I'll be here tomorrow. You guys will go, Mama T.
So hivyo ndivyo hali ambavyo ilikuwa bwana kwa Nillan na Tiffah, walimmiss babao. Na hapa pia nataka mpate somo kuona jinsi gani ambavyo watoto huwaga wanahitaji kupata love bwana ya wazazi wote wawili, baba na mama. Lakini sasa ukiangalia mtoto wa Hamisa Mobetto hata kuja kutembelewa tu kama hivi kupata hug ya baba inakuwa ni mtiti kweli kweli, kwa sababu pengine ni kwa sababu baba na mama hawako sawa. Hii kitu kidogo inakuwa inakata, kwa sababu anayeathirika hapo ni mtoto, unajua, sio baba wala sio mama, ni mtoto ndio ambaye anapata tabu. Okay, tukirudi kwenye pointi sasa kuhusiana na Diamond Platnumz kuwa yuko poa kabisa na huyu baba wa kina Tiffah, baba wa kambo. Hii ni kitu ambayo pia inaonyesha ni ukomavu wa kiasi gani, yani ukomavu wa kiwango cha lami, kwamba Diamond Platnumz hana masuala ya wivu na amekubaliana na yote bwana, kwa sababu ukiangalia mshikaji mara nyingi amekuwa akikaa na hawa watoto, anajisnap, anaposti, ni watu ambao wako poa, yani wanaongea vizuri, wanapendana, yani baba wa kambo pamoja na watoto wake wamekuwa wako vizuri sana. Mpaka kuna baadhi ya comments waga naziona watu wanasema kwamba Unaweza ukakuta Diamond Platnumz amemlipa jamaa ili aweze kumwangalizia watoto wake. Hizo ni baadhi tu ya comment za uchokozi. Nikaona okay, sio kesi basi, hebu tujaribu kupita katika upande wa comment, tuweze kupitia comment mbili tatu, tuweze kuona watu wengine wanazungumza nini juu ya hii kitu, kwa sababu ni kitu ambacho ukikiangalia utatamani kusikia maoni ya watu wengine, kuona kwamba wao wanawaza kama wewe. Kuna huyu hapa anasema kwamba huyo ndio Diamond kichaa, yani hawazi kabisa, anaona kama anamzidi dogo kila kitu, kwa hiyo ndo raha ya kumzidi mume mwenza, mafanikio ni ustaa. Kuna huyu hapa anakuambia power of money, ndio maana wanasema wanawake fanyeni kazi, ukiwa na pesa yako raha sana. Kuna huyu anasema kwamba bado hamjasema na mtasema, Zari anawageuza vile anataka na mtafuata tu kudadadeki Zari na Diamond Platnumz mastering wa hii game. Alafu kuna huyu hapa comment ya mwisho nitaisoma, anasema kwamba Shakib amegoma kuondoka, akasema kama mbwai ni mbwai, tutaongozana, sihame nyumba safari hii. So hayo ni maoni ya watu, yani ni the way watu ambavyo wanafikiria katika vichwa vyao baada ya kuona hii situation ya Diamond Platnumz kuweza kuwa karibu kabisa na mshikaji ambaye anaishi vizuri sana na watoto wake, ambaye pia ni mume wa Zari. Tumeona pia ndoa imefungwa, so hatujui kama vyeti vimesainiwa, na ndio maana kuna kauzito fulani vika kusema kwamba ni mume wa Zari, kwa sababu hatujaona vyeti vikisainiwa, isipokuwa tumeona reception ama sherehe ya harusi ikifanyika. That's it. Kwa hiyo jamaa safari hii bwana ametia ngumu, nyumbani hatoki. We Diamond njoo cheki watoto wako, tembea nao, lakini mke wangu niachie mwenyewe. Habari za kuja kupasha viporo hapa hazihitajiki. So mshikaji amekomaa kweli kweli na hii kitu. Watu wengine wametafsiri kama ni ushujaa wa huyu mwamba, lakini wengine wametafsiri kama ni wengine wanakuambia ni dharau kwa Diamond, unaendaje kwa mwanamke wako and then unakutana na kidume mwenzio pale na wewe unakuwa poa tu. Hii kitu I say isikie kwa jirani isikupate, hasa wewe ukiwa ndo uko pale ndani, and then baby daddy ama baby mama wanakuwa ndo hivyo tena, wanataka kukua pamoja, wanataka kulea watoto wao at the moment, so inakuwa design kama inaogopesha hivi, manake you never know what gonna happen endapo wewe utakuwa haupo. Sasa ni bora vitu hivyo vitokee in your presence.
Come here, do you understand my point?
No, baby, I can leave
No, I'm not leaving.
No, he's not going. Don't say he's leaving so fast. He's not going.
It's so hot. So hot.
I'm not. No, that's what I say.
No, that's why you're gonna sleep there tomorrow.
Not the country.
Yes.
I don't mean the country.
You sleep there tomorrow. Pack your things and go.
You don't understand. You get the point. Baba, do you understand my point?
Okay, so kama ambavyo nimetangulia pia kuwaletea video nyingine ikiwaonyesha mtoto, okay, ikimuonesha mtoto wa Tanasha pamoja na watoto wa Zari wakiwa pamoja. This means kwamba wamekwenda kutambulishwa for the first time. Hatujawahi kuona tena watoto wa Zari na watoto wa Tanasha ama watoto wa Diamond Platnumz kwa mama tofauti tofauti wakiwa wamekutana, lakini this time tunaona brothers and sister wamekutanishwa kwa ajili ya kuweza kujuana, na mambo ndio yalikuwa kama hivyo. Lakini sasa issue ikaja kwamba mbona mtoto Hamisa Mobetto hayupo kama hii ni family come together, lakini mtoto mmoja amemiss. What's wrong, what's going on hapo? Mpaka sisi wenyewe pia bado hatuelewi kwamba Diamond ana tatizo gani basi na familia ya Hamisa Mobetto. Diamond, okay, tuseme basi ana tatizo na familia ya Hamisa. Vipi kuhusiana na damu yake mtoto wake? Je, bado hana uhakika ama inakuwaje? Mbona design kama anamtenga? Au mtoto alikuwa busy labda, au mtoto hayupo, au mama mtu kati ya ngumu. So yote hayo sisi hatuwezi kuyaelewa, hatuwezi kujua, wao wenyewe ndio wanafahamu kwamba what's going on there. Lakini mimi nilichofurahi ni kwamba Tiffah pamoja na kakake wameweza kukutana na kaka yao mwingine, na of course kama mnavyoona hali imekuwa ni nzuri kabisa, wamejuana, wameongea, wamecheza, unajua. Na uzuri ni kwamba wote wanazungumza lugha moja. Tom kaka anazungumza Kiingereza na hawa pia wanazungumza Kiingereza, and I hope mtoto wa Hamisa pia anazungumza Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kuleta mawasiliano baina ya ndugu na ndugu. So guys, mimi sina la ziada, make sure unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe. Bye bye.